Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa hapa niko na Sister Farida, yeye ni msimamizi katika shule ya Muzdalifa iliyoko Tanga, na leo wako katika jiji la Mombasa, na hivi punde walikuwa ndani hapo Fort Jesus. Labda sijui unkuja na wanafunzi kufanya nini hapo Fort Jesus.
Hapa sisi tumekuja zaidi kwa somo la historia na maadili. Tumekuja kwa historia, tumekuja kupata Fort Jesus, na maadili tumekuja kuonesha dini nini Uislamu, maadili ya Kiislamu na mambo Waislamu wanaofanya, na also culture zile zinavyoambatana ya Tanzania na Kenya zinazofanana, na kinachofananisha hizi culture ni dini yetu ya Kiislamu hasa zaidi ni hivyo. Na pia wanafunzi wetu walifaulu alhamdulillah, pia katika hapo, na pia kuwafurahisha na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na katika shukrani sio kwenda kufurahika kwa anasa na nini, bali ni kuendelea kuwafunza na kuwaongezea maadili. Baada hapa inshallah tutaenda kituo cha Amkeni tukazuru na tuwaone wenzetu wanavyo wao pia wako vipi, tuangalie, tukompea upande wetu na wao, tutaongeza nini na kipi tutakiboresha inshallah.
Kwa hivyo hawa si wanafunzi wote, ni wale wanafunzi waliofaulu katika mtihani, sio?
Wanafunzi wote darasa la 7 wote na wote mashallah alhamdulillah tumefaulu, wote wamefaulu alhamdulillah.
Shukrani. Wata tupate maoni ya vijana, sisi tutampata mtoto mmoja hapa, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina,
Naitwa Saa Juma Rajabu kutoka Tanzania, Tanga,
kutoka katika shule gani?
Muzdalifa Mwakidila.
Muzdalifa. Leo tunaona mumefikishwa Mombasa na usimamizi wa shule yenu, labda hisia yako ni gani?
Mi hisia yangu kwamba nimefurahi, natamani aendelee kufanya hivi hivi kwa wanafunzi wanaofanya vizuri.
Labda kuanzia ulipokuja hapa waweza kutuelezea yani mambo gani mazuri ambayo kwamba umependekezwa nayo?
Historia ni nzuri, kuanzia jengo mpaka masimulizi yani ya mambo ya kale yaliyotokea zamani.
Ukikusudia jengo, kusudia jengo la Fort Jesus, sio?
Ndiyo,
Oh, mashallah, ni jambo zuri mumefanyiziwa nyinyi. Ingawa sisi tuko hapa Mombasa, lakini huwa hatuingii kuangalia hiyo historia hapo. Tuingia kibahati mbaya, lakini nyinyi angalieni, mmetolewa mbali, gharama imetumika mkaletwa hapa. Kwa hivyo ni jambo zuri, mwafaa muwashukuru au muishukuru idara ya shule yenu.
tunaishukuru sana sababu mara nyingi watu wengi wanakuwa wanasikia tu katika vitabu au mtu fulani anasema kwamba nimefika sehemu fulani, lakini hajawahi kufika, ila akapewa nafasi na mtu mwingine ya kufika. Hilo ni jambo zuri, linafurahisha.
Shukran, barak fik, endeleeni kufanya bidii. Sawa. Tutapata msichana mmoja. Asalamu alaykum, majina?
Kwa majina naitwa Sumaiya Shuaib Ali
Mwanafunzi wa kutoka,
kutoka Muzdalifa Mwakidila.
hisia yako kuja katika jiji la Mombasa na kuitembelea Fort Jesus ni gani? Hisia yako yani.
Ni kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na historia na pia itanisaidia katika masomo yangu nikifika sekondari.
Okay, inshallah endeleeni kufanya bidii. Utaiambia nini idara ya shule yenu kwa kuwaleta kwenye safari kama hii?
Shukrani kwa kamati ya shule na Babu Twahir. Tunashukuru sana kwa kuleta katika matembezi haya na tunafurahi na tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie katika mambo yake anayoendea yote ya heri, ampe kila la heri katika maisha yake.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama tulivyotangulia kusema ya kwamba hawa ni wanafunzi wa Muzdalifa ambayo shule hii iko katika jiji la Tanga, na leo wameletwa katika mji wa Mombasa kuja kutembea na kusoma historia mbalimbali. Miongoni mwa historia ambayo kwamba waweza kuisoma ni historia ya Fort Jesus. Walikuwa ndani hapo kitambo kidogo, na hapo kwa karibu tutaona pia wameandamana na mzee mwenyewe msimamizi wa Muzdalifa.
Get more videos of Abu Shuraim. Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.